Dimoso. Ah, Kachala. Ah, Dimoso ni wewe. Dimoso.
Hey.
Ah! Ah.
Ah, bwana Kachala.
Oa.
Mimi acha nikuache bwana.
Da mwanangu nitaka kinyonge.
Kwenu hapa mimi nimepachoka. Hey, uchawi nyie, uganga nyie, uzinzi nyie, ulevi nyie. Ah.
Sikia mwanangu. Sikia. Dimoso rafiki yangu. Yaani mimi hapa nasubiri ile nikishavuna shambani.
Mm.
Maana ibaki kama eka moja nikivuna tu.
Mm.
Dimoso is coming, nakuja da hapo.
Hey. Eh, kile
Kijumba likitindi.
bwana we.
Naingia pale pale. Wezo.
Eh, bwana, mimi natolewa msukule. Mimi.
Da. Niuma sana mwanangu. Yaani niuma sana rafiki yangu.
Alafu kinachoniuma mimi kakaako. Kakaako. Muona bwana. Ah bwana, siongee sana maana nitachelewa gari lenyewe unajua kijijini kwetu hapa.
Poa, mimi sema ningekupa begi kwa sababu begi lenyewe alichukua Jose Kitula, si unamjua bigi Jose.
Haya ndo mabegi yetu kijijini bwana.
Siwazo mwanangu.
Eh, si unajua?
Poa mwanangu, poa.
Mimi ndo naenda.
Nitakukumbuka sana.
Hauna hata begi mwanangu niazime.
Wewe begi sina begi sasa kutoka na huku. Nani? Jose.
Ah, Kitula.
Kitula bigi.
Basi poa mwanangu, karibu mjini.
Fresh mwanangu. Poa mwanangu.
Ndo naenda kuanza maisha sasa
Baridi. Dimoso we. Fresh mwanangu. Fika salama bwana.
Fresh bwana.
Poa.
Mume wangu huyo. Haya, mimi naomba kwenda sokoni mara moja.
Unaenda sokoni? Haya, hamna shida. Ila usichelewe kurudi. Si unajua niko mwenyewe mwenyewe hapa, nakuwa mvivu. Jitahidi uwahi.
Usijali, sitochelewa.
Au sio? Ah, mimi ngoja nijilaze laze kwanza hapa kidogo. Nipunguze punguze hata ka uchovu uchovu. Hey!
Na wewe unapenda kulala wewe.
Haya.
Haya, kwa heri.
Haya, usichelewe.
Nizume sizume, zume sizume, eneku neku neku Kongo ya ya.
Zuma. Zuma. Ya.
Nizume sizume, zume sizume, eneku neku neku Kongo ya ya.
Zuma. Zuma. Ya.
Tunatakiwa tumtoe mawazo ya Shilei. Tumpe roho mbaya, amchukia Shilei, amfanyie vyote vitu vibaya vibaya.
Nakuamuru. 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 Naomba umchukie Ashirei. Naomba umchukie Ashirei. Utakavyomuona Ashirei umuone kama mdudu. Umuone kama umeona jitu gani sijui. Yaani naomba umchukie Ashirei. Unanielewa? Unanielewa? Kuanzia kesho unavyoamka, naomba muone Ashirei kama mdudu. Nakuomba umuone Ashirei kama mdudu. Naomba umchukie. Unanielewa? Potea. Mume wangu. Mume wangu. Mpaka sasa hivi umelala?
Umetoka wapi?
Hebu acha masiara basi. Nimekwambia mume wangu naenda sokoni.
Yaani siku hizi umekuwa ni mtu wa kujiamulia kwamba unaondoka unavyotaka wewe na unarudi unavyotaka wewe, si ndio?
Unajua nashindwa kuelewa. Nimekuaga hapa mume wangu na ukaniruhusu mwenyewe niende sokoni, ukaniambia unalala kidogo.
Kwa hiyo mimi nimekuwa sina akili, si ndio? Umeniacha nimelala, hujaniaga, yaani saa hizi unarudi unasema nienda sokoni. Unaona mimi sina akili eh?
Lakini mume wangu,
Unaona punguani, si ndio? Na upungufu wa akili siku hizi kwamba mtu ananiaga mimi sijui
hivi kimekukuta nini mume wangu? Mbona sikuelewi? Wewe mwenyewe ndio umeniruhusu mimi niende sokoni. Ukaniambia sawa mke wangu nenda, lakini mimi napumzika kidogo hapo kwenye mkeka, nikasema sawa. Sasa hivi unaniambia sijakuaga kweli?
Yaani mwanamke mzima unaondoka nyumbani, unaacha mazingira yanakuwa hivi, alafu eti unakuja niruhusu wewe mwenyewe. Yaani mimi nikuruhusu, niwe nimelala hapa nimekuruhusu wewe mwenyewe umeenda sokoni, alafu mimi mwenyewe nije nikukaribia nikwambia kwamba unaona mimi sina akili eh?
Lakini kweli mume wangu tulia.
Unahisi nimedata eh? Unaona mimi sina akili, si ndio? Mimi chizi.
Hapana mume wangu.
Wewe. Yaani uniage mara ngapi hapo umekuwa umetoka unaniaga na fresh tu. Alafu saa hizi eti kwamba niondoka nienda sokoni nikakuaga.
Kwani umepatwa na nini lakini? Mbona mimi sikukuacha hivyo hapa?
Kwa hiyo unahisi mimi nimepatwa na kichaa eh? Unahisi mimi nimepatwa na kichaa, si ndio? Wewe unanielewa vizuri eh?
Sasa mume wangu anipigia nini? Sasa mimi nimekuaga lakini.
Siku hizi unatoka unaondoka uage, alafu unakaa unaniona mimi chizi. Yaani unaona mimi sina akili.
Lakini mume wangu mimi
Wewe ungeniaga mimi ningeshindwa kujua kwamba umeniaga. Mara ngapi hapa unatoka unaniaga alafu na
Eh? Sultani, mbona haya vipi?
Mkuu, mimi nimeenda kumpekea taarifa Maja na alichonijibu Maja, eti kwa nini mizimu haimuoni mtu mwingine namuona yeye tu, tena kwa mdogo wake. Kwa hiyo kwa fikra zangu za haraka haraka inaonyesha kabisa mkuu, Maja hataki kutoa kafara.
Unasemaje? Majaliwa ndo kaongea maneno haya. Kwa hiyo mizimu imemuona yeye. Sasa tulikoanzia huko mpaka tulipofikia hapa tumewatoa watoto wangapi au tumetoa vitu vingapi? Mimi mpaka mayai yangu tumboni nimetoa kwa ajili ya yeye, amekula ameshiba. Alafu leo ananiambia mizimu imemuona yeye. Kwa hiyo sisi tulivyokuwa tunatoa mizimu ilikuwa ituone, si ndio? Sasa mwambie Majaliwa, moto anaotaka kuuwasha kuuzima hataweza. Mme wangu, mme wangu, njoo.
Naam.
Unamsikia huyu mpumbavu Majaliwa?
Anasemaje?
Eti anasema hawezi kutoa kafara mizimu, kwa nini muone yeye? Hivi hiyo ni halali kweli?
Sio halali.
Sasa nakutuma. Kamwambie Majaliwa, mimi ninachokitaka ni kafara peke yake, na sitaki ya mtu mwingine zaidi ya yule mdogo wake tuliompointi sisi. Umenielewa?
Ndio, ndio mkuu.
Namwambie leo usiku namuhitaji aje na huyo mdogo wake, vinginevyo nitafanya tukio moja kubwa sana, hata kaka niamini kama ni mimi, na atajuta kuingia kwenye hichi kilingi. Umenielewa Sultani?
Sawa mkuu, sawa mkuu.
Tena kamueleze asituletee upumbavu.
Sawa mkuu.
Mwambie kabisa afanye kila chini juu ili aje. Sawa?
Sawa.
Sultani, pole sana. Najua una maswali mengi ya kuniuliza, ila ninachoomba msigombane kuhusu Msukule.
Aha. Wewe umejua nini kuhusu Msukule?
Najua na ndio maana nikakwambia kuhusu Msukule msipate tabu ya kugombana. Mimi ndio nilofanya ile kazi.
Sikiliza nikwambie Kinoge. Mimi najua kabisa wewe kwa sasa hivi unashirikiana na Maja. Umeelewa? Wewe unashirikiana na Maja. Kwa sasa hivi unashirikiana na Maja. Sasa basi ndio nakwambia naenda kuanza na huyo Maja wako. Alafu nakuja kumaliza na wewe.
Msigombane wenyewe kwa wenyewe kuhusu Msukule. Unanielewa? Nimekwambia mimi ndio nilofanyisha vile Msukule mpaka kufikia hatua ile.
Usiniambie kuhusu hilo. Tena usiniambie, sikuelewi hata kidogo. Nishajua mbinu zenu. Mnataka mtuzunguke sisi kama chama. Umeelewa? Uzunguke chama. Umeelewa? Kwa hiyo basi naenda kuanza na Maja yako na kuja kumaliza na wewe. Kinoge, sikuogopi. Tena sikuogopi hata kidogo.
Kwani mimi nakuogopa? Usilolijua linakusumbua.